E bwana, ladies and gentlemen, wasaa hapa hivi ni ule wasaa wangu ambao design kama waga najidai sana kupa zile zote habari ambazo wewe haupaswi kuzikosa, iwe ni kwenye Facebook, Twitter ama Instagram. Kazi yangu mimi kubwa ni kuzifikisha kwako na wewe bila hiana yoyote, kama kuzipokea hivi na kuziangalia, lakini usahau kucomment, kulike na pia kusubscribe. Naitwaga African Ruben, lakini pia unaweza kaniita Kenny the Conscious, the King of social media as well as social network. Bwana, kitu ambacho kimetrend na kuweza kula big time kubwa sana katika mitandao mingi ya kijamii, lakini katika vyombo pia vya habari ni ile habari ambayo inayomhusu mwanadashosti wa kuitwa Shilole, ama unaweza kumuita Shishi Baby mwenye Shishi Food yake, lakini pia vile vile Harmonize, ama unaweza kumuita Konde Boy mwenye Konde Gang yake, si ndivyo? Bwana, design kama Shishi Baby hivi ameshindwa kuweza kuyazuia mahaba yake juu ya Harmonize na vile vile kuweza kuyamwaga hadharani kila mmoja kuweza kuyashuhudia. Najua utakuwa unajiuliza kwamba mahaba yametokea wapi na vile vile imekuwaje na kitu gani ambacho kiliponza mpaka mahaba kama hapa hivi yakaweza kutokea, lakini mahaba fulani hivi mazito yale ambayo yanamfanya mpaka mtu anakuwa na hisia zimetoka chini ya uvungu wa moyo kupelekea mpaka kuweza kumwaga chozi katika namna moja pia ama nyingine. Ipo hivi katika pitapita zetu design kama tukaamua kwenda kumtembelea Shishi Baby, na mwisho wa siku basi tulikuwa kama chawa fulani hivi wengi sana tukiwa tunamsindikiza mtu mzima wa kuitwa Harmonize. Lakini sasa mwisho wa siku mara tu baada ya kuweza kufika pale ambapo alipokuwa Shishi Baby, nikiwa namaanisha ni pale Shishi Food katika mgahawa wake ule pale, kama kuamini kile ambacho kimeweza kutokea. First of all alimuona Konde Boy, alafu mwisho wa siku akaweza kuona msanii wa Konde Boy ambaye ni Ibra, lakini mwisho wa siku pia waandishi wa habari na issue nyingine pia kama hizo. Kama akawa haja imagine kile ambacho kimeweza kutokea kwa muda ule, ikawa ni kama surprise fulani hivi kwake, na vile vile kama akashindwa kujizuia kwa mahaba mazito kabisa, kama aliweza kumkumbatia Harmonize, na mwisho wa siku sasa ndani ya kumbatio lile kama issue fulani hivi ya kawaida kukumbatiana, lakini yaliyozaliwa pale ni mambo ambayo tunaosema ni mahaba ni uwe, kwa sababu alishindwa kujizuia mpaka akajikuta analia kabisa kifuani kwa brother, na mwisho wa siku sasa maswali kama yakawa ni mengi. Inawezekana labda amelia issue fulani hivi tu kawaida kwamba hajamuona siku nyingi, au ni ile surprise ambayo aliweza kumfanyia, au labda anatamani kuweza kufanya chochote, labda hata ngoma au issue yoyote hivi anatamani kufanya yeye pamoja na mtu mzima kuweza kuitwa Harmonize. Lakini all in all aliweza kuonyesha hisia zake kali sana kwa kumwaga machozi na vile vile pia kujaribu kujizuia, lakini kama alishindwa kabisa, na mwisho wa siku basi mpaka mpelekea yeye pia kuweza kusalimiana na msanii wa Harmonize, nikiwa namaanisha Ibra. Ndo mahaba ambayo kiukweli yapo kama mfano fulani hivi mzuri sana wa kuigwa, kuona tu kwamba wewe ni msanii ambaye ni selebu mkubwa, lakini vile vile umetembea na msanii mwenzako na ukaweza kumuonyesha mahaba yale ambayo ameweza kuonyesha huyu wa kuitwa Shishi Baby, na mwisho wa siku kama akatoa machozi hivi, kiukweli kuonyesha kwamba anamkubali sana jamaa, na vile vile pia ameuelewa sana ule ujio ambao uliweza kufanyika pale Shishi Food, na mambo mengine pia kama hayo yakaendelea pia kuhappen. Kibongo bongo tumezoea kuweza kuona kwamba wasanii kama tunakaziana sana hivi, ukimwona msanii mwenzako ukizingatia kwamba wewe tayari ushakuwa maarufu na platform, wewe ni celebrity, unamchukulia poa, anataka kama akikusalimia hivi unaona kama wa kawaida huyu, au sio? Hatuna mahaba kama haya ambayo ameweza kuyaonyesha msanii huyu hapa hivi kwa kuitwa Shishi Baby. Lakini vile vile pia wewe kama shabiki pia najua huko nyuma ya haya mambo mengi una msanii wako ambaye unamkubali na vile vile unamwangalia usiku na mchana. Wewe unahisi kwamba ni msanii gani ambaye akikupa time yake, labda kuja labda kuspendi na wewe labda siku moja hivi, labda hivi mkaenda sehemu moja mbili tatu, ila mkuibukia tu katika zile salamu lazima emotions zitabadilika kupelekea hata kuweza kumwaga chozi kwa sababu ya ile surprise ambayo aliweza kukufanyia. Hebu andika hapo chini kwenye comment section, alafu nami nitapita nayo mubashara kabisa. Bwana, mimi kama nisona mengi sana hivi, kwambia tu kwamba usahau ku comment, ku like, lakini pia kusubscribe. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia unaweza kaniita Kenny the Conscious, the King of social media as well as social network. Mimi kama nisiona mengi sana bana, niseme tu kwamba haya mambo yana wenyewe, au sio?
I'm saying out yo. Bye.